Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu na mimi kuwepo mmoja miongoni mwa watu ambao wameshiriki jambo, lakini kubwa zaidi niwapongeze walioandaa ili tamasha. Kwa kweli si wote wanaweza kufanya katika ukubwa huu, lakini kwa mioyo yao wameona mchango wa tamasha kama hili, hasa kwa mwasisi ambaye hatupo naye wa Alliance, lakini pia kutualika sisi wachezaji ambao hatukupitia Alliance, lakini kuja kuchangia hiki kidogo ambacho naamini wengi wamekuja wamekiona pale na wamefurahia, basi niwapongeze kwa kweli. Lakini yote kwa yote jambo nashukuru limeenda vizuri.
Vipi lakini kwako msimu 2024 2025 ni miongoni mwa misimu ambao Young Africans imebeba mataji mengi zaidi, na ukiniuliza sikumbuki duniani timu gani imebeba makombe matano kwa msimu mmoja.
Binafsi limekuwa jambo la mazoea kwangu mie, kwa sababu tangia nimeingia nimekuwa tu ni mtu ambaye nimekutana na hizo naweza nikasema na nimekutana na hayo makombe. Kwa hiyo imekuwa tu jambo la mwendelezo, sijaona kipya sana, lakini kikubwa tu ni ile mwendelezo umeendelea kuwa bora zaidi. Lakini pili, naona kila siku unavyozidi kwenda basi timu inazidi kuimarika, inazidi kuwa bora zaidi na ushindani unazidi kuwa bora zaidi.
Msimu ulikuwaje?
Msimu ulikuwa mgumu tu, msimu ulikuwa mgumu ushindani, kwa sababu umekuja kuona mechi ya mwisho ndio imeamua nani bingwa. Kwa hiyo msimu ulikuwa ni mgumu, msimu ulikuwa ni mgumu kabisa. Kila timu ilijiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanapambana.
Mechi ya Singida na Yanga msimu huu ni mechi ambayo ilikutambulisha kivingine kabisa. Unaikumbuka ile ya Zanzibar?
Naikumbuka.
Wakakuita Denis Nkane.
Vasquez. Binafsi kwa Young Africa nadhani nilikuwa mechi ya kwanza kutumikia kwa position ambayo wengi hawakuwahi kuniona nayo, lakini kwa position ile binafsi si ya kwanza kucheza mechi ile. Nakumbuka nikiwa biashara, nafasi ambayo nilikuwa nikipata sana nafasi hiyo, baadaye akaja mwalimu Patrick Odhiambo ndo akanibadilisha kwenda kwenye position yangu ambayo natural mwenyewe naitumia.
Malengo kama mchezaji msimu wa mwaka 2024 2025 kwako?
Malengo kikubwa kabisa, malengo kama mchezaji ni kupata mafanikio ndani na nje ya uwanja. Namshukuru Mwenyezi Mungu si haba. Namshukuru mafanikio ya ndani ya uwanja ndo kama hivyo, na kuja ukija baadaye familia, ndugu, ukapelekea medali, basi wanaona mafanikio. Lakini nje napo si haba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kidogo iko kidogo chetu, basi tunamshukuru.
Simu zinaita.
Bana. Naam.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo mmekuwa mkitaniana sana na mwanao Kibwana aliyekutafuta sana Morogoro, bahati mbaya mambo akawa mengi. Kibwana Morogoro alitamba sana akasema haya maneno yamekuwa mengi sana. Anahitaji mtu ajitokeze, aweke mzigo, zipigwe pale round 10.
Bwana, yani mimi nitaendelea kusisitiza pale pale. Huyu mtu ni amekuwa akitishia sana amani sana. Kwa hiyo mimi nadhani wanaohusika na huu mchezo waje, yani waje, yani waje kabisa direct kwamba waje. Bwana, yule mtu mimi afiki raundi ya 3. Nikuhakikishie tu. Yani sina maneno sana, lakini najua tu kwamba kijana wangu hawezi kutoboa raundi ya 3. Kwa hiyo wanaohusika na masuala ya ngumi, vitasa, waje, waje, wasiogope, waje. Yanga pale ukiangalia kwenye logo yao pale kuna boxing pale. Kwa hiyo wakiongea vizuri tu mambo yanaenda yananyoka vizuri. Lakini yote kwa yote nikuhakikishie kwamba kijana hawezi kutoboa. Hawezi, hawezi. Kijana yule mimi shughuli ambayo namjua nayo ukiachana na mpira ni kilimo.
Ila Dennis bado umekuwa muoni muoni sana.
Kwa nini?
Yako moja ukiwa na Max. Kamwambia tuingie tuone nani. Kwa nini unaonea wenzio sana yani?
Abla ni ndugu zangu hao, lakini yote kwa yote ni watu ambao tunaishi peace, tunaishi kwa upendo, kwa amani na furaha. Unajua kazi yetu hii muda mwingine unakutana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo si muda wote utakuwa tu yani maisha nayo sometimes hayataki userious sana, unajua. Tunatumia sana nguvu akili kwenye mpira. Kwa sometimes umekaa umerelax basi na maisha mengine ya furaha yaendelee. Kwa hiyo nadhani ni kikubwa tu ukiachana na masuala yangu ya kazi, basi nje ya kazi yangu ni mtu ambaye napendelea utani, kufurahi, basi hilo ndo kubwa.
Oh, Kibwana unamwambiaje sasa?
Bwana Kibwana Shomari Katongo Mawe, Chief Kingalu wa Kinole. Na kuita majina yako yote. Yaani huyu mimi najua hadi ubini wake, sio uzazi wake, najua hadi ubini wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namjua, hawezi kunisumbua. Hawezi kunisumbua. Hawezi kunisumbua Kibwana. Kibwana. Njoo kijana, usiogope. Raundi ya 3 utoboi.
Amna, ningekuachia raundi ya 4, lakini najua raundi ya 3 utoboi. Na hizo nywele nitaziotesha.
Boya. Mchimba biti sana.
Bwana, nashukuru sana mzee.
Bwana poa sana kaka, shukrani sana.
Pamoja sana.
Poa poa.